Hii video fupi nimeifanya kwa ajili ya ndugu na marafiki ambaye mnaopatikana Afrika. Na ndenge ya mabete, siseme kwa ubaya, lakini ni juu ya nini? Ukikwalana tu kidogo, we mtu mwenye uko Ulaya unakwalana tu kidogo na mtu mwenye uko Afrika, ndugu ama rafiki, munazaniaka Bulaya ni mbinguni, mulishazania Bulaya ni mbinguni, na sie tutafika, na sie tuko tunakuya, habakubambiaka nyie peke Bulaya, tuko tunakuya na tutasikiliana haya huko. Swali langu ni hili, inakuwa ni wivu, inakuwa ni nini? Eske kuna ndugu yako wala rafiki mwenye alishakufungia njia ya kuya Bulaya? Kuko mtu mwenye iko hapa Bulaya mwenye alishabaambia ya kwamba Bulaya ni mbinguni? Kuna mtu mulishaka sikia anaingia hata mu Facebook wala TikTok, Bulaya ni mbinguni, Bulaya ni mbinguni. Nyinyi njo munabisemaka. Mulishazania Bulaya ni mbinguni, haiko mbinguni. Na nyie mulikuwaka huku mkaenda kule, na sie Mungu atatubeba. Itafika wakati tutawakutana huko, tuko munjia na tutasikiliana haya, tutasikiana haya. Haya ya nini? Ni nani alikuyaka na deni yako? Roho mubaya ya wivu njoke na kusemesha vile. Huwezi kualana tena na ndugu yako. Kila kitu mlizania Bulaya ni mbinguni. Sikia nikwambie, kama utakuya na wewe Bulaya, usikuye kwa njia ya competition wala kushindana na mwenye alikutanguliaka. Hapana. Wamoja muko mnajifungia na milango na muda ya Mungu kuachilia safari yenu, sababu huko nataka ukuye pona nko. Huko nataka ukuye uitikishe mwenye lukutaka huko. Haiko hivyo. Kila mtu anakuwa na muda wake. Kubali mwenzako kwa wakati ya muda wake. Kama weye muda wako haiyafika, ngoya muda wako ukuje kwa amani. Sikiliza nikwambie, hii njo shauri sasa. Rafiki yako anaweza kuwa hakukusaidia na ungali Afrika, me anaweza kukusaidia na ulishafika hapa. Labda utaniuliza namna gani? Anaweza kuwa kukutumiaka ile $100, lakini weye unafika hapa, kama mulikuwa muko vizuri, iko na vitu mingi ya kukusaidia hapa, ikiwa kama utaacha ile usemi yako ya mubaya. Sa unafika hapa Bulaya, wewe uko nasema na wewe uko nakuya, mutasikiana haya. Hapa refugee wote anapokelewaka iko na case work, mwenye anakupokeaka na kusaidia kwa vitu vingi. Kwa wakati au yanunua gari, anakupelekaka kwa kila kitu. Lakini huyu case worker usifikiri atakuwa na muda yote ya kukupatia. Sasa kama ulipata neema unakutana rafiki yako hapa wala ndugu yako, njoo anakusaidiaka kwa vitu vya mingi hapa kwenye tuko Marekani. Chakula ikikuishia case worker haiko, mwatakusaidia ni rafiki ulikutanaka huku na gari yake, sababu haujanunua gari. Hapa huwezi kwenda kuemea saa Afrika vyakula unabebeba kukichwa wala kubodaboda. Bulaya haiko vile. Kama hauna gari unaweza lala njala munyumba, unashindwa kwenda kuemea. Lakini kama ulifikaka ku state yenye rafiki yako iko, anaweza kuwa kukutumiaka pesa, atakusaidia kubia mingi hapa. Ukitaka kwenda kusoko ataleta gari yake anakupeleka, munaenda kusoko. Ukikuwa na ma-appointment yote za hospitali, za kwenda huku, za kwenda kutafuta ma ID, appointment inakuwaka za mingi kwa mtu mwenye angaliki mgeni. Sasa kama ulifikaka mu state yenye haina amo ndugu wala rafiki, unatesekaka. Me ukifika mu state yenye ulikutana mu rafiki wala ndugu, inakusaidiaka hata mwaka mzima mpaka vile utanunua gari, unajua mwingine. Me ndugu rafiki iko anakusaidia sana. Kwa hiyo mimi nakupa shauri, mwache ile Kiswahili yenu ya sayo yote, Bulaya haiko mbinguni. Mlizaniaka nyie njoo mnaenda mbinguni, haiko mbinguni, tutabakutana kule na sie tutafika. Sufike.
Mtu anaweza kuwa kukusaidia yako huko Afrika, hapa atakusaidia vya mingi. Ya muhimu muendelee kuwa ndugu marafiki. Uko najiharibishia vya mingi. Me kama ulikuya sasa munjia kusema utamuitikisha, mutasikiana haya. Kuna vitu vingine angekusaidia, atakusaidia yako namna gani? Ndugu zangu marafiki, mubadilishe akili, mtu aiwake kesho. Usikuye Bulaya juu ya kushindana na mwenye alitanguliaka. Ukuye Bulaya juu muda wako inafika na wewe ukuye ufanye maisha yako. Sikatale Mungu anaweza kukubariki zaidi kushinda mwenye alitanguliaka, iko probleme. Me isikuwe pona nko Mungu aletake bavile. Wakati mwingine huko najifungia mlango weye peke, muda ike na enea, lakini Mungu anaona huyu mtu wa kwenda kushindana, kwenda kupambana na wengine, nimupeleke wapi? Acha abakie hapa. Hii ni shauri mimi nakupatia. Kama utakuya kuya kwa amani, unaweza kualana na ndugu yako, isigeuke aseme wewe juu mlienda Bulaya, Bulaya haiko mbinguni. Hakuna mwenye kualanake na mtu. Ndugu yako anaweza kukuaidia, rafiki anaweza kukuaidia, saa zingine vitu vilikatala. Usimgeuzie maneno machafu machafu, Bulaya haiko mbinguni, mlizania njoo nini na sie tutakuya. Achana na hivyo. Kukupatia haiko deni. Anaweza kuwa kukupa leo, lakini kesho atakupa. Na cha pili, mtu aenezake watu wote. Anaweza kuwa alitaka kukupatia weye leo, lakini milango haikukubali, akaona mwenye alikuwa na utayari ile saa akamsaidia, na we kesho atakusaidia. Mungu akubariki. Ukiona kama hii inaweza saidia, unaweza share kwa mwingine ndugu mwenye kesho anawaza kuya hapa Bulaya, itamsaidia aache ile lugambo na aache ile buyuwai ya maneno maneno mabaya, sababu ya kesho wewe huwezi kuijua. Mungu akubariki. Utaniita Apostle Mandusewe.